Salamu za Kalvari katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ni matumaini yangu ya kwamba umeweza kuamka ukiwa salama, umeamka bado ukiendelea na kumtumainia Mwenyezi Mungu, maana Mungu ndiye kimbilio letu. Mungu ndiye baba yetu, na Mungu hawezi akatuachilia kamwe. Mtu anaweza na kukuacha, mtu anaweza na kugeuka wakati wowote ule, lakini Mungu hawezi akageuka. Hivyo basi, kwa asubuhi ya leo, mpenzi mtazamaji, karibu sana katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka, ili tukaweze kuendelea na kubarikiwa pamoja na mtumishi wa Mwenyezi Mungu Pastor Emmanuel Ndambuki kutoka kanisa la ABC Kyaani, ambapo ninaamini ya kwamba baraka utaweza kuzipokea kwa wingi kwa asubuhi ya leo, kama vile ambavyo tunaendelea kushuhudia baraka za mvua. Ninajua ya kwamba mahali ambapo upo umejituma sana shambani. Ukijituma huko, endelea tu na kumwomba Mwenyezi Mungu na kuamini ya kwamba tutaweza na kuendelea kupokea mvua ambayo ni ya baraka. Karibu tuinuliwe kiroho pamoja.
Mtazamaji mpendwa, ni asubuhi ingine njema ambayo Bwana ametujalia, nikijua ya kwamba matarajio yangu ni kwamba Mungu amekuamsha vyema na uko tayari kulipokea neno lake Mwenyezi Mungu. Tuungane pamoja kwa neno, na najua ya kwamba mwisho utakuwa umebarikiwa. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru ni kwa ajili ya neno lako ambalo Bwana umelileta kwetu asubuhi ya leo. Ninaomba tunapoenda kulisikiza neno lako, niendapo kunena neno lako na hata mtazamaji kulisikia, Bwana ninaomba likaweze kuwa baraka kwake na neema yako Bwana ikaweze kumtosha. Na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu tunaomba na hata kushukuru. Amina. Neno letu la siku tutalisoma katika kitabu cha Isaya. Isaya kifungu ni cha 43 mstari wa 16 tufike mstari wa 19. Mstari wa 16 tufike mstari wa 19, na tusome neno la Bwana kwa pamoja. Bwana asema hivi: yeye afanyaye njia katika bahari na mahali pa kupitia katika maji yenye nguvu, atoaye gari na farasi, jeshi la askari na uwezo. Wamelala, hawataondoka, wametoweka, wamezimwa mfano wa utambi. Msiyakumbuke mambo ya kwanza, wala msiyatafakari mambo ya zamani. Tazama, nitatenda neno jipya, sasa litachipuka. Je, hamtalijua sasa? Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji manyikani. Neno la siku ya leo ambalo tumesoma, wazo lake, mada yake ama lengo letu ni Bwana anatengeneza njia. Bwana anatengeneza njia. Neno letu la leo tukitazama katika ujumbe ambao tumesoma, mtumishi wa Mungu Isaya katika kifungu hiki cha 3 alikuwa ananena na jeshi la Israeli wakati ule walikuwa katika mateka. Na tukitazama wakati huu, wana wa Israeli walikuwa wanahisi ya kwamba ni kwamba Mungu amewasahau na ni kwamba Mungu amewaacha, na wakaanza kuyatafakari mambo yale ya zamani, mapito yale ambayo waliyapitia walipokuwa katika mateka kule Misri. Na wakati huu mtumishi wa Mungu Isaya akiwa anazungumza, tunaona ya kwamba anawaambia katika wana wa Israeli, anawaambia ya kwamba they should not remember the past, all the things that had gone before, the things that had happened in the land of Egypt. But they were reminding that God, Mungu alikuwa upande wao na alikuwa tayari na alikuwa anawazawazia mema, alikuwa anafikiria jinsi ya mambo yao ambayo wao mwenyewe walikuwa wanaona ni kwamba Mungu mwenyewe alikuwa amewasahau. Tunaona kwamba Mungu alikuwa amewafikia wana wa Israeli na huu ujumbe ambao ni wa kuwatia nguvu, Huu ujumbe ambao ni wa kuwakumbusha ya kwamba ako pamoja na wao. Na tunatazama na tunaona ya kwamba the message that was bringing them back to the experience of love and compassion of God. The message is bringing them to back and understand the love of God and the compassion that God and upon them. And today, Mungu yeye mwenyewe hata vile tunavyokusudia, they knew or they were no longer to look backward. They are reminded by Isaiah that they were not to look backward and for consolation because God was doing a new thing in their midst. Na ndio sababu Mungu anasema hivi katika mstari wa 16, Bwana asema hivi, yeye afanyaye njia katika bahari na mahali pa kupitia katika maji yenye nguvu. Ukitazama katika kitabu cha Kutoka, tunaona wakati ule wana wa Israeli walipokuwa mahali ambapo hawangeweza kuona njia. Nyuma yao walikuwa jeshi la Farao, mbele kulikuwa na hata maji mengi. Lakini anawakumbusha ya kwamba tazameni Mungu aliyefanya njia mahali ambapo palikuwa na bahari, Mungu aliyefanya njia na mahali pa kupitia katika maji yenye nguvu. Ni yeye tu anawaambia hivi siku ya leo, aliyetoa gari na farasi, jeshi la askari na uwezo, na anasema ya kwamba wameanguka, hawataondoka, wametoweka, wamezimwa mfano wa utambi. Anawakumbusha wana wa Israeli ya kwamba Mungu aliyefanya maajabu, Mungu aliyefanya mambo ya ajabu wakati ule mliokuwa mnapitia katika mangumu, bado hata sasa niko na nyinyi na ninaweza kutengeneza njia mahali ambapo hapana njia. Na ndio sababu tunakumbushwa ya kwamba katika hii safari yetu, wana wa Israeli wao wenyewe they were struggling in various deserts of life. Walikuwa wanang'ang'ana hata kabla hawajatolewa mahala pale. Mungu yeye mwenyewe alikuwa anajua ya kwamba kwa maana nimesikia kilio chao na nimemtuma Musa akawakomboe, mimi mwenyewe nitatengeneza njia pasipo na njia. Ninataka uelewe ya kwamba jambo la kwanza, Mungu anatenda jambo jipya katika maisha yako. Mpendwa mtazamaji, haustahili kuyakumbuka mambo uliyoyapitia hapo kitambo. Ni mambo magumu mazito uliyoyapitia, mambo ambayo ukitafakari siku ya leo unaweza kumwanga machozi, mambo ambayo unatafakari hata siku ya leo unaweza hata kusikia kwamba bora heri usiwe hai. Lakini tazama jinsi mtumishi wa Bwana anawaambia wana wa Israeli, msiyakumbuke mambo ya kwanza, wale msiyatafakari mambo ya zamani. Kwa nini wanawaambia hivi? Kwa maana ya mambo ya zamani yatakufanya ukaweze kuona na hata kuanguka na ukose kuona jinsi Mungu alivyokutendea. Mbali anawaambia hivi, tazama nitatenda neno jipya. Mungu anatenda neno jipya leo, wakati huu ambao unahisi ya kwamba mambo yako hayaendi sawasawa, mambo yako hayako shwari, mambo yako hayako sawasawa, na kukumbusha ya kwamba Mungu ataweza kulitenda, ataweza kulifanya jambo mpya kwako. Unahisi ya kwamba kazi yako ambayo unaifanya inayumbayumba. Unahisi ya kwamba familia yako Mungu aliyokubariki nayo iko na shida, na kukumbusha siku ya leo, Bwana atalitenda jambo jipya. Amini katika neno la Bwana. Pia hilo jambo jipya litaweza kuchipuka. Ni yeye Mungu mwenyewe ataweza kulichipua jambo jipya. Mambo yale ambayo yako yalikuwa yamesabaratika yataweza kuchipuka mambo mapya. Yale yote ambayo ulikuwa unayaona ni kama yamefika mwisho, ninakuambia siku ya leo yataweza kuwa mapya tena, kwa maana Bwana yuko pamoja nawe. Kwa maana Bwana amekusudia kukutendea jambo jipya. Tusahau mambo ya kale. Forget about the former things. Forget about the past things and focus on the new thing the Lord is doing. Tunaambiwa isi, this may be deserts of our own making, or those that we are pushed into Involuntarily. Mambo haya yanaweza kutendeka. Mengine yanaweza tendeka ni kwa sababu yetu sisi wenyewe, na labda mengine yanaweza kutendeka kwa sababu ya kusukumwa. These are deserts of life that you may be passing through, that Lord will make a way. Whatever situation we may find ourselves in, let us know that God is doing a new thing in our life. In the situation that we are today, hali ile ambayo uko hata sasa, ninataka kukukumbusha ya kwamba Mungu ataenda kulitenda jambo jipya. Mungu ataenda kukutendea jambo jipya, kwa maana ndiye Mungu wa kweli. Mungu ataenda kulitenda jambo jipya katika familia yako. Mungu ataenda kulitenda jambo jipya wewe mchungaji katika kanisa lako. Mungu ataenda kulitenda jambo jipya katika society yako, kwa maana ni yeye aliyesema ya kwamba nitatengeneza njia. Bwana anatengeneza njia na anaweza kulitenda lililo la kweli. Mtumaini Bwana. Forget the former things. Focus on the here and now and commit to the Lord and commit to the way God is making without being a slave to the past. Don't be a slave to the past. Believe in God. Mtumaini Bwana na ataweza kulitengeneza njia. Mahali ambapo unaona pana giza, Bwana anaweza kulitengeneza njia. Na ukiamini hivyo, Bwana ataenda kukutendea. Bwana akubariki. Bwana akuinue na neema yake ikutoshe kuanzia sasa na hata milele. Bwana alibariki neno lake. Amina. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru ni kwa ajili ya neno lako ambalo tumelisikia siku ya leo. Ni kweli Bwana, ni wakati mwingi ambapo mtumishi wako mtazamaji anayapitia mambo magumu mengi, anatazama mbele, anaona giza. Neno lako limetukumbusha siku ya leo, unaweza kutengeneza njia. E Mungu wetu ishie milele, tusaidie katika neno lako, tusaidie katika usia wako. Mpendwa mtazamaji akaweze kulipokea neno hili na Mungu likaweze kumsaidia na akamjua ya kwamba katika magumu yote anayoyapitia katika maisha, wewe Bwana upo na utaweza kutengeneza njia ili akaweze kupenya na kuendelea mbele katika mambo yote. Msaidie, mbariki na acha neema yako Bwana ikaweze kumtosha. Na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu tuomba na tukushukuru. Amina.
Mungu anatengeneza njia. Mtazamaji wangu, kulingana na hilo neno ambalo tumeweza na kufundishwa asubuhi ya leo, ninajua ni neno ambalo limeweza na kukubariki, likaweza na kuendelea na kukutia moyo. Sijui unaweza kuwa yani unapitia nini, lakini Mwenyezi Mungu hayo mapito yote anayaelewa, anayajua vizuri na anakujua kwa jina lako, anakujua kabisa. Hivyo basi endelea na kumtegemea, tumtegemee yeye, maana ndiye tegemeo. Acha kuendelea na kuona yale ya kale. Ona Mungu ambaye ataweza na kukutendea. Jitamkie baraka, jitamkie kuenda na mbele, kuinuliwa na Mwenyezi Mungu, maana anakujua. Usije ukaangalia yale ambayo yalikuwa hiyo jana kwa hivi na vile. Huwa ninakumbana na haya na haya. Mwenyezi Mungu yuko pamoja nawe na ndiye tegemeo lako. Tuendelee na kumtegemea, maana tukimtegemea hatutaweza na kuangushwa na yale mambo ambayo tunaona mbele zetu, hatutaweza na kuangushwa na yale mambo ambayo tunayapitia, lakini tutakuwa na nguvu kila wakati, kila siku. Maana tumeweza na kumtegemea yeye, hatutegemei binadamu yeyote yule. Na kwa wale wote ambao mnaendelea na kufuatilia hiki kipindi, tunawashukuru sana. Tuliweza kuona, yani kuna mtu anaitwa Joseph, tuliweza kuona ujumbe wako kwamba tuendelee na kukuombea. Maana wakati ambapo unapata kazi inamaliza tu miezi miwili, kazi inaisha. Mwenyezi Mungu na akukumbuke, na hayo yote uendelee na kumtegemea yeye, na kazi utaweza na kuipata na itaweza na kudumu. Endelea na kumtegemea huyo Mwenyezi Mungu.
Na tumekushukuru sana maana umeweza kuendelea na kufuatilia hiki kipindi na ukaweza kujua ya kwamba tunaweza na kukuombea na ukaweza na Mwenyezi Mungu akakutendea jambo jipya kama vile ambavyo tumeweza na kufundishwa asubuhi ya leo. Siku njema, siku ya baraka, neema ya Mwenyezi Mungu na ikutoshe. Bye bye.